Vinywaji vyenye kola vimekuwa vikizalishwa kwa wingi na vikipendwa na watumiaji wake. Kwa Tanzania vipo vya aina nyingi sana tofauti tofauti. Sasa leo nataka nikuelezee kuhusu ugunduzi wa kola na mtu aliyegundua, ilikuwaje akagundua mpaka kuanzisha kinywaji maarufu duniani kinachoitwa Coca-Cola, na kwa nini sio yeye wala familia yake wanaomiliki kampuni ya uzalishaji wa kinywaji hicho. Baki na mimi, usisahau kubonyeza subscribe, like na kucomment ili niweze kupata maoni yako. Anaitwa John Pemberton. Alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1831 Atlanta, Georgia, USA, Marekani. Alikuwa ni famasia. Kizalamu tunasema pharmacist. Alikuwa anaumwa ugonjwa wa koo, hivyo akawa anatafuta dawa sio tu kumsaidia yeye bali pia kuwasaidia watu wengine waliokuwa wakisumbuliwa na ugonjwa huo wa koo. Ilipofika mwaka 1886, akiwa kwenye chumba chake cha kufanya utafiti mjini Atlanta, Georgia, alifanikiwa kufanya ugunduzi kwa kuchanganya Coca na Cola kwenye kimiminika, na alipojaribu kunywa maumivu ya koo yalipungua. Alipoona ni kizuri na kufanikiwa kupata kitu alichokuwa anakitaka, akaona okay, kitu ambacho nilikuwa nakifanyia research siku zote kimekuwa sawa, kimekuja kama vile ambavyo mimi nilikuwa nataka. Alienda kwenye duka la dawa la jirani, pharmacy ya Bwana Jacob, na kukiweka ili kiuzwe kwa wateja wengine wenye uhitaji na wenye matatizo ya koo kama alivyokuwa yeye. Je, koka ni nini? Koka ni majani ambayo hutumika kutengeneza cocaine. Japo Bwana John Pemberton wakati akifanya ugunduzi wake walikuwa bado watu wabaya hawajaanza kutumia kwa kutengenezea cocaine. Na je, kola ni nini? Kola asili yake ni Afrika Magharibi. Ganda lake huwa la kijani kabla haijakauka, na kisha ikishakauka ndani ndio kunakuwa kuna hiyo kola. Huwa zinakuwa na rangi nyekundu au nyeupe kabla haijakauka, ile mbegu yenyewe ya kola ambayo inakuwa iko ndani. Na kwa wenyeji wa Afrika Magharibi huwa wanazitumia wakiamini wakila wanachangamsha mwili, hata kama umechoka, unajisikia vibaya, unajikuta uko sawa. Kola ndani yake ina caffeine, theobromine. Hivyo vyote pia hupatikana kwenye vitu kama chai, kahawa, kokoa, lakini pia kola ina sukari ndani yake. Karne ya 19 zilikuwa zikisafirishwa kupelekwa Marekani na Ulaya yote kwa ujumla ili zitumike kwenye viwanda vya kuzalisha dawa. Kola zikawa zinatumika kutengeneza dawa za kutoa uchovu na kuchangamsha mwili. Mwaka 1888 Bwana John Pemberton, baada ya kuona kuwa kinywaji chake kwenye maduka alikopeleka kilikuwa hakiuzi kama alivyotegemea, hivyo akaamua kuuza formula ya utengenezaji wa Coca-Cola na haki miliki zote. Aliyenunua ni mjasiriamali na mfanyabiashara mkubwa Atlanta, Georgia, anaitwa Asa Candler. Yeye akawa ndio mmiliki rasmi wa Coca-Cola, na mwaka huo huo, mwaka 1888 tarehe 16 mwezi wa 8, Bwana John Pemberton alifariki dunia akiwa na miaka 51. Mmiliki mpya Asa Candler akaanza uzalishaji na usambazaji wa Coca-Cola. Kipindi hicho bado hawaweki kwenye chupa, wanatumia vikombe, na kwa siku aliuza vikombe 9 tu. Baada ya mwaka alipiga hesabu na kukuta alitumia dola 70 kuzalisha Coca-Cola na alipata dola 50, yani hasara ya dola 20. So mwaka wa kwanza alipata hasara. Mwaka 1894 ndio kwa mara ya kwanza Coca-Cola kuwekwa kwenye chupa, na hii ilifanyika kwa ajili ya uchunguzi, ila kuwekwa rasmi kwenye chupa na kuingizwa sokoni ilikuwa ni mwaka 1899. Dili la kutengeneza chupa walipata wafanyabiashara watatu ambao ni Benjamin, Joseph na John. Waliuziwa hakimiliki kutengeneza chupa za Coca-Cola na Bwana Asa Candler kwa dola 1. Ndio, hujasikia vibaya, ni dola 1 ya mwaka 1894. Ilikuwa nyingi. Kama unavyoona chupa hizo kuanzia mwaka 1899, ubunifu ulifanyika sana mpaka kupata chupa hii ya kioo tunayoitumia sasa na mpaka kufikia kwenye chupa za plastic. Idara ya masoko, sales and marketing, walihangaika sana kuifanya Coca-Cola kufahamika na kukubalika Marekani. Kuna kipindi ilibidi wapite mjini na kuwaonjesha watu bure. Pia walianza kutoa matangazo ya Coca-Cola kwenye gazeti la kila siku. Hii njia ikaanza kufanya Coca-Cola ifahamike na wengi wakawa wanataka wajue ladha yake, na waliponunua hawakuacha tena kuendelea kununua.
Ilipofika mwaka 1969 walianzisha kampeni iliyojulikana Go Go na Coca-Cola. Hii nayo ikasaidia sana kuipa promo Coca-Cola na kuifanya watu wengi zaidi waipende na kuijua. Januari mwaka 1971 walitengeneza tangazo la kwanza la wimbo na kurusha kwenye radio, na baadaye wakalitengenezea na video na kupeleka kwenye vituo mbalimbali vya TV. Coca-Cola ikawa inajulikana na mauzo yakaanza kuongezeka kwa kasi sana. Mfanyabiashara Asa Candler alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1851 na alifariki tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 1929 akiwa na miaka 77. Na ikumbukwe kabla hajafariki aliwahi pia kuwa meya wa Atlanta, Georgia, na huku akiacha kampuni yake ya Coca-Cola ikifanya vizuri sokoni na ikimilikiwa na familia yake. Kampuni iliyokuwa ikiuza vikombe 9 kwa siku sasa hivi inauza chupa bilioni 1.9 kwa siku duniani kote. Kwa sasa, kwa mujibu wa Coca-Cola, wanasema walishaacha kutumia majani ya coca, ati wanachanganya kemikali ili kupata formula kama ya mwanzo ya mgunduzi. Japo utayarishaji wa formula hiyo umekuwa ni siri kubwa sana, na ikisemekana ni watu wawili tu ndio ambao wanajua na wanaoruhusiwa kuingia kwenye chumba cha utayarishaji wa Coca-Cola. Hivi viwanda vingine vyote unavyoviona vinapewa formula ikiwa imekamilika tayari. Taarifa zisizo rasmi zinaeleza kuwa familia ya Asa wanaomiliki Coca-Cola kwa sasa walikutana na familia ya John Pemberton ambaye alikuwa ndiye mgunduzi, na wakakubaliana kuna asilimia watapata kama wagunduzi wa Coca-Cola kwa niaba ya baba yao John Pemberton. Hilo unaliona ni sanamu la John Pemberton ambalo lipo nchini Marekani. Sio tu limewekwa kama kumbukumbu, bali pia limewekwa kwa kuheshimu ugunduzi wake ambao ameweza kuugundua na kufanya kinywaji kikubwa sana ambacho kinatambulika na kuipa heshima Marekani duniani kote. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Ino Makule ndio jina langu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Thank you.